Baada ya kiklipu kimoja kuweza kuenea huko mitandaoni kikimuonesha Bibie Zuchu akiwa anampokea mume wake ambaye ni Diamond Platnumz airport, lakini pia kwa safari hii bwana tumeona bibie huyu ameweza kuvaa stala baada ya kuweza kusemwa na mama wake mzazi wa Diamond Platnumz kuwa wakati anamsindikiza kuelekea airport aliweza kuvaa kipenzi ambacho kimeweza kuonesha maumbile yake ya nyuma. Sasa leo hii bwana bibie huyu aliweza kwenda kumpokea mume wake ambaye ni Diamond Platnumz airport akiwa amevalia deda, lakini kubwa zaidi pia waje ambao wanapenda kumfuatilia bibie huyu, kubwa zaidi ni kuona bibie huyu kiukweli ameweza kumfanikisha kuweza kumpokea mume wake Diamond Platnumz. Kibaya sasa ameweza kumpokea na kuweza kumpatia ua, lakini hakuweza kumpokea begi ambayo aliweza kuibeba bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa hili swala mama Dangote bwana ameweza kuliona na hakuweza kulifumbia macho. Moja kwa moja aliweza kufunguka na kuweza kusema kwamba hiyo ndiyo adabu gani? Kwa hiyo wewe unachojali ni kuweza kumpatia tu mwanaume maua na kumhug basi, lakini kumsaidia kitu ambacho alichoweza kukibeba kwako hapana. Unaita tu bodyguard, msaidie huyu. Kiukweli limeweza kuniumiza hili swala. Kama mtoto unatakiwa kulifahamu kuwa unahitajika kumuhendo mwanaume ipasavyo na sio kile kitu ambacho ulichoweza kukifanya kule. Umekuwa mtu wa kukosea kila leo, kila siku, kwa nini hubadiliki? Sasa maneno haya wengi wameweza kumuunga mkono bibi huyu ambaye ni mama Dangote na kusema hongera mama, unatumia nafasi yako vizuri ya kuweza kumrekebisha bibi Zuchu. Ingekuwa wazazi wengine wangeamua tu kukaa kimya na kulifumbia macho hili swala na kuona mtoto wao anateketea. Kiukweli mama, wewe unafaa kuigwa na jamii. Lakini kuna wengi ambao waliweza kusema mama, mbona kila kitu ambacho anachokifanya Zuchu kwa upande wake ni kibaya? Utasikia hujavaa nguo nzuri, hujafanya hichi, humkei mtoto wangu vizuri, hufanyi hivi. Sasa kiukweli hii inakera. Ifike kipindi huwa unamuita tu private, unaongea naye na mnamalizana kila kitu wewe na bibi Zuchu. Haya mambo ya kuweza kumuita binti watu mitandaoni na kuanza kumwambia kwamba hujafanya hichi, rekebisha hapa, sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Huyu mtu karudia tena kwa mara nyingine. Bwana nikusii tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini pia bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, hili swala kwa upande wake aliweza kusema ni jambo la kawaida kwa sababu lile begi lilikuwa na vitu vyangu vya umuhimu sana na ndio maana sikuweza kuwapatia watu wengineo tofauti kuweza kulibebelea, na ndio maana mimi mwenyewe niliweza kukoma nalo. Lakini kisheria ni kweli angetakiwa kunipokea, lakini mimi binafsi nikasema ni kwa nini niweze kumchosha mke wangu wakati mimi nina uwezo wa kuweza kukibebelea hichi kibegi. Sasa kauli hii ya Diamond imeweza kuwaacha watu midomo wazi na kusema kiukweli kaka yetu ameweza kushikika na penzi la bibie Zuhura. Bwana, kwa upande huu mimi sina la ziada, niseme tu acha nikutakie wakati mwema na tukutane wakati mwingineo mzuri. Nikusii tu kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.